Ambao hata kwenye ligi unachezwa, kwa sababu of course kama Kenya wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya taifa lao, lakini wanacheza mpira very simple kulingana na aina ya wachezaji walionao. Nenda kawaangalie Uganda. Always Uganda watakuwa na mawinga ambao wana kasi, wana jicho la goli, the likes of kina Emmanuel Okwi. Hata ukirudi nyuma kwenye historia, mtu kama Jackson Mayanja ambaye aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Simba, alikuwa winga. Unaweza kuwakumbuka watu kama kina Majid Musisi. Kwa hiyo wana aina fulani ya mchezo ambao unaendana na aina ya wachezaji walionao. Sisi nadhani moja kati ya vitu ambavyo vinatuletea shida ni kwamba hatuna, yani tuna wachezaji ambao sisi tunaamini kwamba tunapaswa kucheza the beautiful game, short passes, viungo ambao wana uwezo binafsi and what not, lakini tuna msisitizo gani wa kujenga aina hii ya mpira kuanzia kwenye ligi, kuanzia kwenye timu za vijana all the way mpaka kwenye timu ya taifa? Na kama tunafanya hivyo, tunawezaje kuachieve hilo kwa aina hii ya mabadiliko kila mara ambayo tunayaona kwenye timu ya taifa?
Huko kwingine yanatokea.
Kwa sababu timu yetu ya taifa ni maeneo machache sana ambayo, kwa mfano jana Ali Salim goalkeeper yule yule aliyekuwa na Zambia, Himid Mao, unaweza kukuta labda mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, imeishia hapo. Wengine wote kuna, yes, kuna mabadiliko makubwa.
Na kwenye eneo la beki wa kati pale.
Kwa hivyo hatuna go to starting 11 ama angalau wachezaji ambao tunaweza kusema kwamba bwana, huu ndio uti wa mgongo wa timu, kwamba bwana, piga ua, kuna goalkeeper huyu, kuna mafullback hawa, kuna central midfielder huyu, kuna mshambuliaji huyu. Maeneo mengine is up for debate, yanaweza yakawa on and off. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo mimi kwangu vinaweza vikawa ni ushauri kwa hili benchi la ufundi, especially kwa hawa watu ambao wameongezwa kina Amri Kiemba na wengine, nadhani kazi yao kubwa ni kushauri vitu kama hivi kwamba bana, tunatakiwa tujenge falsafa hii, tunatakiwa tufanye hivi, kwa sababu at the end of the day lile ni jopo la makocha ambao wamekava watu ambao wamecheza mpira katika generations tofauti, watu ambao wanajua mpira kwa mitazamo tofauti. Kwa hiyo mabadiliko yanaweza kuwa sio makubwa sana, whether wakiongezewa kocha ambaye ni mzungu labda ambaye anatoka Brazil au anatoka wapi, mabadiliko hayawezi kuwa makubwa, lakini cha msingi lazima tuwe na kitu ambacho tunajaribu kukijenga. Tuna wachezaji wabovu, tuna wachezaji wa kawaida, tuna wachezaji wazuri. Lazima tuonekane kwamba tuna kitu ambacho tunajaribu kukijenga irregardless of matokeo ambayo tutakuwa tunayapata.
Yanapatikana.
So far kwa kile ambacho nimekuonyesha, maana yake pale nimekupitisha kwenye mechi kuanzia za AFCON. Tungeweza kurudi nyuma all the way kwenye qualifiers ambako kuna mechi walikuwa wanaanza kina George Mpole ambao sasa hivi wala hata hawapo kwenye picha ya timu ya taifa. Umeelewa? Kuna wakati tulizungumza kuhusu wachezaji wale ambao ni wanatoka kwenye diaspora.
Yes.